Mtu wa kwanza kabisa kutekwa katika nchi hii ni Yericko Nyerere. Mnajua hii issue inaitwa utekaji? The first person wa kutekwa nchi hii ni Yericko Nyerere.
Tunaisikia. Alipelekwa wapi?
Twende kwanza. Mtu wa kwanza kufunguliwa kesi ya uchochezi kwa kutumia sheria ya cyber crime ni Yericko Nyerere. Mtu wa kwanza kijana kutoka Chadema aliyefunguliwa kesi nyingi ni Yericko Nyerere, kesi 8 mahakama ya Kisutu. Unafahamu hilo?
Tufahamishe.
Yes. Kesi 8, yani kwa wiki unahudhuria mara, yani kwa wiki unahudhuria mara tatu na unamaliza kesi hii unaingia mlango huu kwa hakimu huyu, kwa hakimu huyu, kwa hakimu huyu. Na mtu wa kwanza katika Tanzania ambaye ni vijana ndani ya vyama vya siasa aliyepewa nguvu ya kisheria na mawakili wengi ni Yericko Nyerere. Alikuwa na mawakili 20. Namba moja ikiwa alikuwa inaongozwa na Lissu, kesi nyingine ikawa inaongozwa na Kibatala. Mawakili 20 nimepewa. Chama kimenipa mawakili 20. Nataka nikueleze hayo kwa nini tulikopita. Ukiona hapa tupo hapa tumevuka kweli milima na mabonde. Mtu wa kwanza Tanzania kufungwa jela, yani kuhukumiwa kwenda jela na kulipa faini hiyo ndani ya saa moja kwa kutumia michango ya wanachama ya Watanzania ni Yericko Nyerere.
Bwana.
Ndio. Tangu 2015 tarehe 15 mwezi wa 9 Yericko alianza mapambano rasmi na vyombo vya dola. Mtu aliyefukuzwa na idara ya usalama wa taifa na makundi yao yote kwa zaidi ya siku 60 katika mikoa yote Tanzania ni Yericko Nyerere.
Kwa hizi kashikashi.
Unawindwa masaa 24, masaa 24 ni Yericko Nyerere.
Hapo unafungwa.
Si ulitaka ujue Yericko amefanya nini? Haya utayajua.
Umetoboaje Yericko?
Yes.
Tunakuona Zafri yani.
Heshimu mti. Wewe vipi?
Una maana
Heshimu? Heshimu mizimu.
Unanielewa?
Mitaa inaamua.